Sana hatujapata nafasi ya kuongea na ninyi, na Bwana ametupa neema leo ya kuweza kuja kuwatia moyo tena.
My heart is filled with thanksgiving.
Nawapenda sana, nawapenda sana, napenda Nnunu.
You have done so much in my life.
You're so beautiful. Asante sana mama.
You died for me, forgave my sins.
Tuna maneno machache ya kuwatia moyo leo. Lakini ngoja tuombe Mungu kwanza.
You're my God.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
My heart is
Asante Bwana,
nakupenda Mungu mwema,
filled with
asante Mungu wetu.
tunakushukuru kwa uzima tulio nao.
thanksgiving.
Haleluya,
You have done so much
Asante kwa kutupendelea,
ndio Bwana,
in my
asante kwa kutulinda,
asante Mwokozi,
life.
asante kwa kulinda ndoa yetu,
You died for
asante Baba,
asante kwa kutuepusha na mengi.
me, forgave my sins.
asante Mwokozi.
Tunakutukuza Mtakatifu.
You're my
Oh, Mungu wetu,
Leo tunapenda kuzungumza na watu wako kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika
Simamisha ndoa, simamisha ndoa,
Yes, I do.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
zipe uhai kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Mwokozi wetu,
Tunakushukuru Bwana, utasema na mioyo ya watu wako leo.
ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu,
Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen.
amen.
Amen. Tutasoma kidogo kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, na baada ya kusoma tutapenda kusema na ninyi kidogo.
Haleluya.
Hebu nimpe nafasi Pastor Nnunu awasalimie.
I need you forever.
A cute girl.
Amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Amen. Tunafurahi tena kupata muda huu tena wa kuweza kutiana moyo katika safari ya kwenda mbinguni pamoja katika safari ya ndoa zetu.
My heart is
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumekuwa bize kidogo na kanisa. Watu wa Mungu, mnajua kazi ya Mungu mnapokuwa mnaifanya na especially mnapokuwa mnaianzisha, mnatumia a lot of energy, spiritual energy and natural energy.
Ndio. Sana.
So tumekuwa very busy, but we thank God for this, nafasi ametupa tena kuweza kuendelea kutia moyo ndoa zetu.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Hosea sura ya 4, tutasoma mstari wa 6, na ule mstari ni mstari ambao unajulikana sana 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 sana. Watu wengi wameusoma, wameusikia, lakini tusome tena utusaidie leo kwa mafundisho yetu ya leo. Kwa ujumla itakusaidia kwenye ndoa, na hata kama hujaolewa au hujaoa, hii pia itakusaidia sana. Hosea sura ya 4, Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hebu tuone maandiko yanasema nini. Biblia inasema hivi, tunasoma kutoka katika kitabu cha Hosea. Hii ni King James Version, sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema, my people are destroyed for lack of knowledge. Kwa Kiswahili ni watu wangu wapotea kwa kukosa maarifa.
Kuangamizwa.
Wanaangamizwa. Hebu soma hiyo kwako.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Sawa kabisa. Na ni kuangamizwa kweli. Sasa tunataka kuzungumza kifupi tu leo. Kwa Kiingereza wanasema major obstacles to your godly planned successes. Yaani vizuizi vikuu vinavyochangia kukuzuia au kukuchelewesha kwenda katika mafanikio ambayo Bwana alishayapanga kwa ajili yako.
Amen.
Sasa yako mafanikio ambayo Bwana anakuwa ameshayapanga kwa ajili yako, na kunakuwa na hatua ambazo lazima uzifuate. Ukisoma kitabu cha Genesis chapter 12, Mwanzo sura ya 12, utasoma habari ya Abraham anakuwa instructed na Mungu, anaambiwa na Mungu, anapewa maelekezo na Mungu aweze kuhama kutoka sehemu tatu. Kwanza atoke kwenye nchi yake, Halafu atoke kwenye familia yake, halafu atoke kwenye nyumba aliyokuwa anaishi ya wazazi wake. Sehemu tatu, aende ambako Bwana amempangia baraka zake.
Amen.
Na akaambiwa hakutakiwa kuondoka na watu ambao walikuwa wamejizungusha nao, ndio maana Bwana alimtoa. Lakini maandiko yanasema kwamba akatoka, akaondoka na Lutu, akaondoka na baba yake, akaondoka na mali na wafanyakazi.
Baba yake.
Lakini kifupi, huko mbele alikofika Bwana ilibidi awaondoe hawa. Kwa hiyo alifika mahali ilibidi waachane na Lutu. Kwa Kiswahili wanasema Lutu. Ilibidi waachane na Lutu. Alafu baba yake ikabidi afariki kwa bahati mbaya. Well, Mungu alipanga hivyo. Mpaka Ibrahim ilibidi abaki pekee ili Bwana aweze kumtumia, kwa sababu kama Pastor Nnunu anavyosema kwamba Bwana akitaka kutumia vizuri anakutenga na watu, anakutenga na vitu. Na ndoa yako ili uweze kufanikiwa vizuri, kuna watu lazima ujitenge nao, kuna sehemu inabidi ujitenge nazo.
Biblia inasema kwamba mtakuwa mwili mmoja, utaacha baba yako na mama yako, nanyi mtakuwa mwili mmoja.
Ndio. Ndio. Amen.
Kwa hiyo pastor anaposema kuhusu kujitenga, it's so amazing kwamba Mungu akitaka kumtumia mtu lazima amtenge.
Kabisa.
Na sijui hata kwa nini.
Kabisa.
Biblia inasema kwamba alimwambia Jeremiah, nilikujua toka ulipokuwa tumboni mwa mama yako, na alikutenga. Anasema alimtenga akiwa tumboni, hajaonana hata na watu, hajatoka hata duniani kuwa na friends.
Kabisa.
Mungu akamtenga. Na ile process ya kutengwa ni ngumu. Actually pale ndipo ambapo watu wengi wanashindwa. Watu wengi leo wameshindwa kufikia destiny zao, even to know the purpose za wao kuzaliwa, kwa sababu wamekataa process ya kutengwa.
My God.
Tumeng'ang'ania sana watu, tumeng'ang'ania sana vitu, tumeng'ang'ania sana ndugu, tumeng'ang'ania sana ukoo.
My God. My God. My God. My God.
Kwa hiyo Mungu anashindwa kufanya ile kazi yake. Ndio maana nasema kwamba atakaye kunifuata
Aji.
ajikane. Katika kujikana lazima ukubali kutengwa na ulimwengu.
Magumu hapo. Kweli.
Na inafikia kipindi sio tu ulimwengu, ni ajabu sana kwamba Mungu alimwambia Ibrahimu atoke nchini kwake, atoke. Unajua, ili kuweza kutembea na Mungu kuna kazi kubwa inabidi uifanye katika mind yako, katika akili yako.
Ehe.
Ni ajabu sana ukiwa yani haujapata concept ya Mungu, haijakuingia, ni vigumu sana kumfuata Mungu.
Ndio. Ndio. Kweli.
Na ndio maana nafikiri Mungu alimuondolea Ibrahimu watu waliomzunguka, kwa sababu wanakuwa wameshazoea zile mila zao, wameshazoea taratibu zao.
Kabisa.
Lakini Bwana akaona hapana, ili niweze kumfanya huyu afate vyangu, awaze kama mimi ninavyowaza, alafu mimi Mungu niweze kushusha ni deposit ndani yake ninachokitaka, lazima nimtenge.
It's good.
Kwa hiyo pastor anaendelea kutufundisha hapa kuhusu vitu vinavyozuia sisi kutembea na Mungu, vitu vinavyokuwa obstacles kwenye mafanikio yetu ya kutembea na Mungu.
Amen. Kwa mafanikio. Sasa mafanikio ambayo tunajaribu kuyagusia ni mafanikio mbalimbali ya kiroho na ya kimwili ambayo yako connected pia na namna ambavyo unatembea na Mungu. Ukumbuke kwamba kuna taratibu Mungu anaziweka, huwa kuna principles za Mungu na pia kuna instructions za Mungu ambazo zingine zinakuwa zinafuata sana sheria yake. Sasa kizuizi cha kwanza au miongoni mwa vizuizi ambavyo vinachangia Kutuzuia tusipate mafanikio ambayo Bwana ametuandalia au ametutengenezea. Cha kwanza, I mean, miongoni mwao, iki sio kwamba ni cha kwanza, lakini miongoni mwao is lack of knowledge, ambayo tunasema lack of understanding, lack of knowledge, lack of understanding, failure to identify the purpose of your life. Lack of understanding, lack of knowledge, kuna tofauti kidogo hapo, lakini kwa sababu ya muda labda nisiingie ndani sana, lakini niseme kwamba ukiwa huna ufahamu kuhusu mambo fulani, kuhusu kitu fulani, kuhusu mafanikio fulani, kukosa huo ufahamu utasababisha ushindwe kwenda kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo lazima umlilie Mungu akusaidie ufahamu wako uweze kupata hiyo knowledge, hiyo elimu ambayo inakusaidia namna ya kwenda kwenye mafanikio yako.
Amen. Amen.
Ukikosa hiyo knowledge, utabakia unakaa tena. Shida ambayo tunaipata sisi wengine ambao tunasema, sisi wengine ambao labda ni tumeokoka sana, tunaomba tu sana alafu hatufanyi chochote kile. Tunakaa tu kuomba na hatufanyi kitu kingine chochote, tukiamini kwamba itatokea tu kwa namna moja. Viko ambavyo vinatokea tu vyenyewe, lakini viko ambavyo lazima ukimaliza kuomba uende ukavifanye.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo unataka kusema kitu?
Hapana, nilikuwa nakusupport unachokisema.
Asante. Asante. Unaweza kusema pia unataka kusema.
No, Pastor.
So, lazima uwe uombe, ukimaliza kuomba uende. La pili tutakuja kuongea kwa urefu zaidi. La pili ambalo linakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ukiwa umejiweka mahali ambapo umejizungushia au umezungukwa na watu ambao ni wrong people, watu ambao hawana yale ulionayo wao au kuna watu wengine, kumbuka sisi ni Wakristo, kuna watu wengine hofu yao na Mungu ni ndogo sana, lakini wewe hofu yako na Mungu ni kubwa. Ukiwa una marafiki ambao hofu yao na Mungu ni ndogo, watakukwamisha mahali. Wewe wakati unaogopa kutenda dhambi, unaogopa kumkosea Mungu, unaogopa kufanya yasiyompendeza, wao hawaogopi. Sasa hapo panaweza pakakuchelewesha, kwa sababu kuna msemo unasema kwamba ukizungukwa na watu sita waongo au wambea, ukizungukwa au ukiwa na marafiki sita wambea au watetaji, ukikaa na hao watu muda mrefu wa kutosha, watu sita ambao ni watetaji waongo, ukikaa nao muda mrefu hao watu sita, unajua nani atakuwa wa saba? Wewe ndio utakuwa wa saba. Huwezi kuwabadilisha hao saba unless Mungu amekutuma kweli na ufocus kutaka kuwabadilisha. Pia ukiwa na marafiki au ukiwa umezungukwa na watu sita ambao ni waombaji sana, wanamuogopa Mungu, ukikaa nao muda mrefu sana wa kutosha, unajua hao watu sita, nani unajua watakuwa wa saba mwenye hofu ya Mungu? Wewe. Kwa hivyo vitu ni vya muhimu sana ambavyo vinachangia Bwana hatukimbizi au kutupeleka haraka kwenye mafanikio ambayo ametuandalia, kwa sababu tunakuwa hatuko tayari kwenda kuyahendo vizuri, kuyahendo vizuri hayo mafanikio bila Mungu kuaibika. Pastor Nnunu, tulikuwa tunaongea leo na ndugu mmoja, tulikuwa tunazungumza naye ofisini, akamwambia kwamba mwanadamu huwa akifanikiwa anamsahau Mungu. Ni nature fulani ambayo ni ajabu sana. Angalia hata watu ambao unawafahamu, unaweza hata ukaanza kupata majina yao.
Tangu kabla hawajafanikiwa walikuwa hawana shida, walikuwa hata kwenye ndoa hawasumbui. Tangu wamefanikiwa wanasumbua kweli, kiburi kimepanda. Kwa hiyo ukumbuke kwamba tunazungumzia major obstacles to your godly planned successes, vizuizi vikuu ambavyo vinachangia ushindwe kwenda kwenye mafanikio ambayo Bwana amekupangia wewe kama wewe au wewe kama ndoa. Kuna mafanikio Bwana amewapangia ninyi kama ndoa myafikie, lakini lazima mjue watu gani mnawaruhusu kuwa na urafiki nao, watu gani mnajizungusha nao. Ni muhimu sana. Cha kwanza tulichoanza ni kukumbushe, tumeanza kwanza kushindwa, kwanza kukosa ufahamu, lack of knowledge, lack of understanding. Tukasema kwamba hata failure to identify the purpose of your life, kushindwa kujua wewe ni nani, kama mama alivyozungumza, wewe ni nani. Hiyo inakusababisha unagusagusa vitu vingi, unaenda kule, unakuwa huku, unafanya hiki, kwa sababu umeshindwa kujua kwanza ni kwa nini uko duniani.
Na utakuwa unafanya wrong decision kila wakati, kwa sababu unakuwa hujijui ni nani.
Ndio, ndio, ndio,
Unajua, ukijijua ni nani, utakuwa mwangalifu na decision unazozifanya, movie unazoangalia, marafiki wanaokusurround, muda wako na utumiaje, hata chakula gani unakula.
ndio. Aha. Yes wangu, yes wangu. Hebu soma hiyo pointi, uliandika hiyo pointi ya muhimu sana. Pointi, sikiliza hii pointi ya kubwa sana, ya muhimu sana, ya muhimu sana.
Decisions reflect who you are.
Na ukumbuke mama ameweka hapa, amesema decisions that lead you to disasters, yaani maamuzi yanayokupeleka kwenye matatizo makubwa. Sasa anasema kwamba decisions reflect who you are. Maamuzi unayoyafanya huwa yanaonyesha wewe ni nani.
Ndio.
Hebu endelea mama, soma.
Sinema unazoangalia, the movie you attend, the friends you select, marafiki unaowachagua, kwa sababu sio kila mtu anayekuzunguka ni rafiki yako wa karibu, lakini wale uliowavuta karibu wanaonyesha kwamba we ni nani.
Marafiki unaochagua kabisa.
The decision you make,
Maamuzi unayoyafanya,
even the food you eat,
hata chakula unachokula, malizia. Even the food you
they reveal your values, your interests, your goals.
vyote huwa vinaonyesha thamani yako iko kwenye maeneo gani, interest zako, vitu unavyopenda viko wapi, and then the last is what? The goals, right?
Goals there.
Malengo yako. Malengo yako ni nini?
And with every choice there come consequences.
Kila chaguo unalolifanya kama lina matatizo au kama halijakaa sawa, ni chaguo limefanywa bila uangalifu, labda umefocus zaidi kwenye ubinafsi mpaka unasahau kuangalia dangers, hatari zilizozunguka.
Inaweza kuwa ni mume kwenye ndoa, unafanya maamuzi, huangalii watoto, huangalii mke, unapitisha transactions ambazo unajua unaweza ukaenda kuwa jela, lakini kwa sababu wewe akili yako inawaza tu wewe peke yako, unafanya hizo decisions.
Ha. Aha. Unasikia? Aha. Aha. Umeoa, una mke, una watoto, umepata dili fulani hivi zuri, unaliangalia, hautaki kuangalia mambo yasipoenda sawa, hasara ziko za namna gani.
Na wakati mwingine hutaki kumuinvolve mke wako, kwa sababu mke wako yuko wise na atakwambia don't do that, unasema no, I will do by myself.
Aha. Jesus.
Kwa hiyo vitu vyote, decisions zote tunazozifanya zinakuwa na upande mzuri na zingine zinakuwa na upande mbaya.
Mungu atusaidie sana.
Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mambo ya godliness, yani mambo ya kimungu, lazima uweze kufanya decisions ambazo zinampendeza Mungu. Kwa mfano, Pastor, naomba dakika mbili.
Ndio.
Unajua tunapoanza kutembea na Mungu, wakati mwingine tunakuwa hatujafanikiwa kimaisha. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu mwaminifu, hata alipomwambia Ibrahim, toka uende sehemu ambayo mimi Mungu nimeichagua, alikuwa anajua kwamba mbeleni atamfanikisha Ibrahim.
Ndio.
Ingawa Ibrahimu alikuwa anatoka kule akiwa hajui anaenda wapi, lakini alipoanza kumfuata Mungu, Bwana akaanza kumwambia vitu ambavyo atamfanyia.
Ndio. Ndio.
Akamwambia nitakufanikisha Baraka zako zitakuwa kama mchanga.
Ndio.
Nani anaweza kuhesabu mchanga? Hakuna anaweza kuhesabu mchanga. Kwa hiyo alipoendelea kutembea na Mungu, Bwana akamfanikisha.
Kabisa.
Alafu Mungu ni wa ajabu, hakumfanikisha peke yake. Mungu akisema leo atamfanikisha Pastor Donis, kila atakayetembea na Pastor Donis atabarikiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo even Ibrahimu alipokuwa ametoka na Lutu, Ibrahimu alipomchukua Lutu akatoka, Biblia inasema hata Lutu Bwana alimfanikisha. Lakini Bwana alipowafanikisha wote, kitu kilichoanza kufanya watengane ni wafanyakazi wao. Ng'ombe wakaongezeka, mbuzi wakaongezeka, magomvi yakaanza.
Ndio.
Endelea Pastor. That's so powerful.
Kwa hiyo ukumbuke tunachozungumzia hapa, tunakukumbusha tena ni vizuizi vikuu vinavyochangia tunashindwa kufika kwenye mafanikio ambayo Bwana ametuandalia. Ni muhimu sana uendelee na sisi hili somo, tutaendelea kulifundisha, lakini tunataka tukupeleke hatua kwa hatua vizuizi vinavyosababisha tusifike Bwana alikotuandalia. Mungu aisaidie ndoa yako, Mungu akusaidie wewe, mume uliye naye, mke uliye naye.
Kweli kabisa.
Kama hamko waangalifu tena, labda niseme kwa wale ambao mnaishi Ulaya, unaishi si Ufaransa, si unaishi Belgium, Germany, Italy, Canada, sijui America, kokote uliko nje na Afrika, huwa tukija nchi za namna hii tunaanza kupata mafanikio.
Germany.
Yaani wengine akipata mafanikio utafikiri kichaa kinamuingia. Anaanza uzinzi, analala na wanawake, hajali tena mke ambaye wametoka naye mbali. Sasa mke mna watoto watano, watoto wanne, watoto sita, watoto wanane. Halafu mume unashindwa kujua kwamba huyu mama aliyewazaa hawa watoto ndiye amepewa uwezo na Mungu wa kuwatunza hawa watoto sawa sawa. Unaanza kukimbilia wanawake wengine, usijue ya kwamba unafanya maamuzi mabaya ambayo hayatakufikisha kule ambako unadhani utakwenda, eti kwa sababu umeamua kuchukua mwanamke mwingine. Unajichimbia shimo. Siku moja lazima utumbukie. Mungu sio mwongo. Dhambi huwa inatupeleka kwenye mauti. Si Biblia inasema hivyo?
Kweli kabisa.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Wa dhambi ni mauti.
Mungu akusaidie na Mungu atusaidie. Hapo kwenye screen unapoangalia chini hapo utaona namba ya simu. Tupigie simu kama una maswali, kama una shida, unahitaji tukuombee Mungu, tutakuombea, tutakupa ushauri, lakini tupigie simu. Tunapenda kutia moyo, tunapenda kuona ndoa zinapata uhai, ndoa zinapata uzima, ndoa zinaendelea mbele, kwa sababu ukumbuke hata kanisa, nguvu ya kanisa ni wakati ndoa zina uimara, zina uhai, zina afya nzuri. Ndoa ikiwa haina afya nzuri inakuwa ni matatizo hata kwa kanisa na mchungaji pia. Tunawapenda sana.
Amen.
Hebu waage basi.
Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Amen.
Tutaendelea kuwaombea na nyinyi pia muendelee kutuombea.
Kabisa.
Amen.
Tunawapenda. Usisahau mafundisho haya, mtumie rafiki yako, mtumie ndugu yako, yaweke kwenye Facebook, weka popote ambapo unaweza ukaweka mtu mwingine ajifunze apate msaada. Na inawezekana kuna mwingine unamjua labda anahitaji kutupigia simu aongee na sisi, washirikisha watu wengine.
Amen. Amen.
Tunakupenda.
Amen.
Tunapenda kuwashukuru ninyi ambao mnatufuata Facebook. Asante sana. Ninyi ambao mnaangalia mafundisho YouTube, asanteni sana. Tunawaheshimu jamani, tunawaheshimu sana. Hata sisi kuwa hapa tulipo leo ni kwa sababu yenu.
Amen.
Mungu amewatumia ninyi.
Amen.
Mungu awabariki, tunawapenda. Again, usisahau tena kurudi kuangalia mafundisho mengine. Tutaendelea na kipindi hiki tena kesho yake. Mungu akubariki sana. Hebu tuwaombee basi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mama huyu na baba huyu ambaye wameangalia vipindi hivi.
Jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya yule kijana ambaye anatafuta mke au mume. Tunaweka mikono mwako kwa jina la Yesu Kristo, walinde na maamuzi wanayofanya, watu ambao wanajizungusha na wengine hata hawajui kwamba rafiki aliye naye.
Hallelujah. Katika jina la Yesu. Katika jina.